Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha Kliniki Nyumbani Kwako kinachokujia moja kwa moja kutoka katika chaneli yetu hii ya Masjid Mtoro Online TV. Niliye mbele yako ni Alhaji Dr. Sulle. Madhumuni na malengo ya kipindi hiki ni kuzungumzia matatizo mbalimbali yatokanayo na matatizo ya kiafya ikiwemo magonjwa na misongo ya mawazo na kadhalika. Katika kipindi hiki utapata faida mbalimbali zitakazowezesha kukufahamisha na kukujulisha unapojisikia vibaya, hilo ni tatizo gani na hatua gani za kuchukua mapema iwezekanavyo. Ndugu zangu watazamaji, katika mwanzo wa kipindi chetu leo tutazungumzia moja ya tibalishe ambayo ni muhimu sana, yenye uwezo wa kupambana na maradhi na kufanya kinga katika mwili wa binadamu. Kirutubisho hicho kama unavyokiona pembeni yangu kinajulikana kama MultCureSyrup. Kirutubisho hiki ambacho kinaandaliwa nami ni moja kati ya virutubisho ambavyo vina faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Ni kirutubisho ambacho kinapatikana kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, chenye faida kubwa katika kutibu na kukinga maradhi ya aina mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, ni vizuri ukaifahamu MultCureSyrup ni nini. MultCureSyrup ni mchanganyiko wa dawa za asili ambazo zina uwezo mkubwa wa kutoa matibabu kwa matatizo ya mwili pamoja na kusaidia kukinga maradhi mbalimbali ya mwili. MultCureSyrup ni tibalishe iliyosheheni virutubisho muhimu vya kiafya vinavyoweza kusaidia mwili wa mwanadamu. MultCureSyrup imesheheni aina mbalimbali za madini na vitamins kwa ajili ya manufaa na maslahi ya afya ya mwili wa mwanadamu. Miongoni mwa vitu vinavyopatikana katika MultCureSyrup ni hivi vifuatavyo. MultCureSyrup ina vitamin A. Vitamin A ambayo ina kazi takribani 5 katika mwili wa mwanadamu. Kwanza, vitamin A inasaidia uoni, hasa wale ambao wanapata shida kuona katika mwanga mdogo. Kwa hiyo moja ya tiba ya vitamin A katika mwili wa mwanadamu ni kusaidia uoni hafifu wa mwanadamu, hasa anaposhindwa ima kuona au kusoma katika mwanga mdogo au kwa mbali. Mara nyingi tatizo hili linaweza kusababishwa na upungufu wa vitamin A. Pia inaimarisha kinga ya mwili. Vitamin A ni moja kati ya vitamins muhimu sana katika mwili na zenye uwezo mkubwa wa kuimarisha kinga ya mwili, ambayo kazi yake kubwa ni kupambana na maradhi ya aina mbalimbali. Pia inasaidia ukuaji wa mtoto tumboni. Vitamin A ni kitu muhimu sana kwa wanawake wajawazito. Mwanamke anapokuwa na mimba, ili mtoto aweze kukua vizuri, na kuwa na afya njema katika tumbo la mama yake, anahitaji kiwango cha kutosha mwanamke kuwa na kiwango cha kutosha cha vitamin A ili kuweza kumfanya mtoto aweze kukua vizuri tumboni. Pia inasaidia kutengeneza na kuimarisha mifupa. Kawaida vitamin A inasaidia kutengeneza na kukuza na kuimarisha mifupa ya mtoto ndani ya tumbo au ya mtu ambaye anatumia kinywaji chenye vitamin A au tunda lenye vitamin A kwa wingi. Pia inasaidia utengenezaji na uimarishaji wa mfumo wa fahamu, hasa mishipa ya fahamu. Vitamin A ina faida nyingine ambayo inamuimarisha mtu katika mishipa yake ya fahamu iweze kuimarika na kuwa vizuri. Na hii ndiyo kusema kwamba kinywaji cha MultCure Syrup ni kinywaji bora sana kwa watoto wadogo, kwa sababu kinawawezesha watoto kuweza kukua kiufahamu na kuwa na uwezo mkubwa wa kutambua na hasa katika masomo. Kwa hiyo ni moja kati ya kirutubisho kizuri ambacho kinaweza kikatumiwa na mtu mzima ama mtoto na hata mzee ambaye mara nyingi wamekuwa na shida kupoteza kumbukumbu. MultCure ni dawa nzuri kwake kwa sababu inasaidia kukuza vitamin A katika mwili wake na hivyo kumwezesha uwezo wa kupata kumbukumbu na mfumo wa fahamu kuimarika, hasa mishipa ya fahamu. Mpendwa mtazamaji, MultCure Syrup ina vitamin B za aina tatu. Ina vitamin B6, ina vitamin B1 na ina vitamin B3. Vitamin B ni moja kati ya vitamin muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Tafiti za kisayansi zinaonyesha watu wengi wenye matatizo ya msongo wa mawazo mara nyingi husababishwa na upungufu wa vitamin E. Hivyo basi, upatikanaji wa ima chakula ama kinywaji chenye vitamin B kwa wingi humsaidia mgonjwa ama mtu mwenye tatizo la msongo wa mawazo kupungua tatizo hilo na kurudi katika hali ya kawaida. Lakini pia vitamin B inasaidia kuondoa na kuzuia uchovu. Kwa kawaida binadamu anashughulika shughuli mbalimbali, mwingine anapata maradhi ambaye anampelekea kumfanya mwili kuwa na uchovu wa kutosha. Unapopata kinywaji ama chakula chenye vitamin B ya kutosha na ukakitumia na ikawa absorbed vizuri katika blood capillaries na kuzungushwa vizuri katika mwili baada ya digestion system kufanyika, uchovu huweza kuondoka na mwili kurudi salama. Kutokana na sababu hizi, MultCure Syrup imekuwa ni moja kati ya kirutubisho muhimu sana chenye wingi wa vitamin B za aina tatu ambazo ni vitamin B6, vitamin B1 na vitamin B3 ambazo zina uwezo mkubwa wa kuimarisha, kuondoa uchovu na kusaidia mwili kurudi katika hali ya kawaida kwa maana ya kuimarisha mwili. Hata hivyo, katika kinywaji chetu hiki ama product yetu hii ama kirutubisho chetu hiki cha MultCure Syrup kunapatikana sana madini ya chokaa. Kinywaji hiki kimesheheni kwa kiasi kikubwa madini ya chokaa. Madini ya chokaa kitaalamu huitwa calcium. Madini ya calcium yana kazi nyingi katika mwili wa binadamu. Nitazungumzia vitu vitatu vya msingi. Kwanza, inajenga na kuimarisha mifupa ya meno. Mtu ambaye ana calcium ya kutosha mwilini anaweza kuwa hana tatizo la meno. Maana yake kwamba watu wengi wenye shida ya maumivu ya meno, kuoza kwa meno na kutoka damu katika fizi za meno, asilimia kubwa watu hawa wana tatizo linalosababishwa na upungufu wa madini ya calcium, na hivyo kumsababishia mtu mwingine kupata harufu mbaya mdomoni kutokana na mdomo kuwa na vidonda, lakini pia kuwa meno kuoza na kadhalika. Na magonjwa haya ya kutoka Damu mdomoni, kitaalamu yanajulikana kama magonjwa ama ugonjwa wa kiseyeye. Kwa hiyo unapotumia MultCure Syrup itakusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuimarisha meno yako na kufanya maumivu ya meno yakatoweka, na hivyo kuyaimarisha meno yasiweze kutoboka na kupata maumivu. Hata hivyo, MultCure Syrup kutokana na kuwa na utajiri mwingi wa madini ya calcium inasaidia kuondosha sumu ndani ya utumbo mpana na kufanya digestion system kuwa nzuri. MultCure Syrup, moja ya faida zake kutokana na kusheheni madini ya calcium katika kinywaji hiki, inaweza kukusaidia kudetoxify sumu iliyopo ndani ya utumbo mpana ili kuhakikisha kwamba tumbo lako linabaki kuwa salama. Hivyo basi, kutokana na madini haya kuwa mengi, hii inasaidia kufanya digestion na ina detoxify sumu katika mfumo wa chakula, na hivyo kufanya mtu ambaye ana shida kama za constipation, matatizo ya haja kubwa, haja kubwa kuwa ngumu, kukosa haja kubwa, kutoka kama chambuzi, kukosa kwa wakati, kupoteza hamu ya chakula na kadhalika. Unapotumia dawa hii unaondosha kabisa tatizo hilo, kwa sababu kirutubishi cha MultCure kimesheheni wingi wa madini ya chokaa ambayo kazi yake kubwa ni kufanya digestion system ifanyike vizuri na kudetoxify sumu katika utumbo mpana. Hata hivyo, inasaidia mmeng'enyo wa chakula kama tulivyoeleza mwanzoni, na inafanya kazi vizuri sana katika eneo hili. Mwanadamu ambaye ana shida ya mmeng'enyo wa chakula, basi anapotumia MultCure Syrup ambayo imesheheni wingi wa madini ya chokaa humsaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata digestion system na kuweza kupata choo hata kama alikuwa hapati choo kabisa, na haijalishi amekosa choo kwa muda gani, madhari ametumia dawa kwa maelekezo yatakayoelekezwa, basi dawa hii itamsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kutokana na sababu hizo, dawa hii tunaweza tukasema ni tiba ya mambo makubwa mawili katika hatua ya awali. Kwanza ni tiba inayoweza kutibu mifupa na mfumo wa uzazi. Yaani ina uwezo mkubwa wa kutibu mifupa na ina uwezo mkubwa wa kutibu mfumo wa uzazi, kwa maana ya kuimarisha mfuko wa uzazi na kusaidia mfuko wa uzazi ama mfumo wa uzazi kuwa sawa. Lakini pia inaimarisha mifupa ya mtu ama mimba iliyoko tumboni. Lakini pia inasaidia digestion system na kuondoa constipation ambayo ni tatizo linaloweza kusababisha kupata ama kutokupata choo kwa wakati. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kupata faida mbalimbali zinazotokana na kinywaji hiki kinachoitwa MultCure Syrup. Kinywaji hiki kilichosheheni wingi wa vitamins na madini humsaidia zaidi binadamu katika kinga na tiba ya maradhi mbalimbali ya mwili. Katika kinywaji hiki kuna wingi wa madini joto, yani potassium. Madini joto ni miongoni mwa madini muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Moja ya kazi ya madini hii inasaidia kusafirisha mfumo wa fahamu mwilini na kuzuia upatikanaji wa tatizo la stroke. Kwa kawaida kiwango cha madini ya potassium kinapokuwa cha kutosha katika mwili wa mwanadamu humwezesha kufanya mfumo wa fahamu uweze kusafiri vizuri katika mishipa ya fahamu na hivyo kumzuia ama kumkinga na tatizo la upatikanaji wa maradhi ya stroke ama kiharusi au kupooza. Madini joto pia ama potassium husaidia uhifadhi wa maji mwilini. Mwanadamu anahitaji kiwango cha ziada ya maji katika mwili ambacho hufanya kazi mbalimbali mwilini ikiwemo detoxification, digestion system na kadhalika, usafishaji wa sumu katika mwili pamoja na usagaji wa chakula mwilini na kazi zingine mbalimbali zinazohitaji maji. Potassium ni kichocheo muhimu sana kinachohifadhi kiwango cha maji katika mwili Na hivyo mwili kuwa na maji ya kutosha yanayohitaji matumizi ya mwili husika. Hata hivyo, inasaidia kupunguza pressure. Madini ya potassium yanapokuwa ya kutosha katika mwili wa mwanadamu husaidia mzunguko wa damu na hivyo kupunguza ama kuondosha kabisa au kuzuia kiwango cha circulation ya damu katika mishipa ya damu, na hivyo kuondoa ama kutibu magonjwa yatokanayo na pressure, yani high blood pressure ama high hypertension. Hata hivyo, inazuia vijiwe kwenye figo. Kiwango cha potassium kinapokuwa cha kutosha katika mwili husaidia figo ambayo kazi yake ni kufanya digestion ama kudetoxify sumu inayotokana na baada ya digestion system katika mwili. Tendo hili husababisha figo kuhifadhi vijiwe vinavyotokana na mabaki ya vyakula ambavyo vimekuwa vikipitia katika eneo hilo. Kiwango cha madini ya potassium ama joto husaidia sana kwa kiwango kikubwa katika mwili wa mwanadamu kuondosha tatizo hilo na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa protected ama kuwa na kinga inayomwezesha kutokuwa na tatizo la upatikanaji wa vijiwe katika figo. Lakini pia inaweza kusaidia kuondosha tatizo la vijiwe katika figo. Kwa hiyo mtu anapotumia dawa hii ama kirutubisho hiki cha MultCure Syrup ana uwezo wa kuimarisha figo yake, atasaidia kudigest, kudetoxify sumu katika figo na hivyo kuifanya figo kuwa imara na kuondoa aina zote za uchafu zinazobaki katika figo. Madini ya potassium pia inazuia kudhoofika kwa mifupa. Madini hii husaidia kuimarisha mifupa vizuri na huondoa tatizo la kudhoofika kwa mifupa. Hivyo kwa wale watu wazima wenye umri mkubwa au watoto wadogo ambao wanaendelea kukua, ili kujiweka vizuri katika mifupa yao na kusaidia kukua kwa mifupa yao, hasa mifupa ya meno, mifupa ya mwili ya kawaida, huhitaji sana kiwango kikubwa cha madini ya potassium, na hivyo kufanya madini hii kufanya kazi vizuri katika mwili na kuimarisha mifupa kiwango kinachohitajika. Kutokana na sababu hiyo, unapotaka kupata matibabu ya namna mbalimbali, ni vizuri kupata huduma za matibabu zenye uhakika juu ya kuimarisha afya yako. Katika hali ya kawaida, mwanadamu anahitaji zaidi kinga ya matatizo kuliko kupata dawa ya kutibu matatizo, kwa sababu mwili wa mwanadamu mpaka unapofikia kusaini saini mbalimbali zinazoonyesha maradhi, hii ni kuthibitisha kwamba tayari kinga za mwili zimeshazidiwa na hivyo zinahitaji msaada wa ziada kutoka nje ili kuzipa nguvu na uimara ili kupambana na tatizo lililomo ndani ya mwili. Kutokana na hali hii, basi tunashauri watu ni bora wakatumia kirutubisho cha MultCure Syrup ili kukinga mwili wao kutokana na matatizo mbalimbali ambayo tutaendelea kueleza katika vipindi mbalimbali kadiri muda utakavyowezekana. Ikiwa utapendezwa na mada hii na maelezo haya, na kwa dawa hii na aina nyingine za matibabu ukipenda kuzifahamu, basi utawasiliana nasi kwa namba za simu zinazopita hapo chini yako, au utatuandikia kwa utaratibu tutakaokuwa tumeuelekeza kwa namba za simu ama WhatsApp itakayopita chini yako hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.